Hey, hey, Binti Nyange, DAYNA NYANGE hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Safi, umependeza sana.
Asante.
Macho hayo vipi mama yangu? Jicho lako hilo.
Kama unavyoliona. Atakapokuwa tayari huyo mtu, awe mzungu, awe Mjapani, Mchinese, Mwafrika, Mwarabu, Germany, anyone, Mungu atakayemleta.
Yule mzungu.
Na kipindi kile nimekuwa kimya sana, nafikiri ni kwa sababu nilikuwa nje, nimekaa muda mrefu ambapo nisingeweza kuifanya kazi nikiwa kule, kwa sababu kule kulikuwa mchana, huku usiku, huku usiku, kule mchana. Hata kuimonita kazi ningeachia, ningeshindwa. Hiyo ni sababu nyingine, lakini nimerudi sasa hivi, nimeachia kazi yangu mpya ya Homa, iko YouTube na bado kuna kazi nyingine zinakuja, watu waendelee kuenjoy.
Kaka hayupo, mama mtu yupo, wewe ndo wifi mkuu. Hali ikoje kwako kumudu majukumu ya wifi? Unamlindaje wifi yako?
Kwa unamwongelea Roma?
Yeah.
Yaani jinsi ninavyoijua familia yangu, hata hujamtaja nikajua ni yeye tu. Sidhani kama kuna changamoto zipo, kwa sababu anamisi saa nyingine mtu wake, mume wake, ndo rafiki yake, ndo kivuruge wake, ndo kila kitu kwake. Kwa hiyo anajikuta kuna muda anamisi sana, lakini as a friend saa nyingine tunatoka out, tunamfanya anafurahi nini, na kwa sababu simu siku hizi zipo, video call zipo, zinasaidia kiukweli, lakini najua sio rahisi na inabidi akaze, yani inabidi ukaze pale ndo umefika, umefika, vumilia tu mpaka arudi.
La kwako wewe limekaje? Maana umetulia.
Kwa upande wangu mimi naweza kusema mimi long distance relationship hazinisumbui, na napenda sana ku keep vitu vyangu private, so ni ngumu sana hata mtu kujua kama na shida na stress, niko happy or I'm not happy. Yani ni ngumu sana kujua kwa sababu ni life ambayo nimechagua kwamba napenda kuweka vitu vyangu private, kwa sababu nimeona madhara ya kuweka vitu public, changamoto vingine vinashindwa kwenda mnapotaka kwenda kwa sababu ya mitihani. Japo hata private unaweza kuviweka private na visifike, lakini at least kuna namna ambayo nyinyi watu wawili wenyewe mnapata kuamua kipi cha kufanya. Ukiweka Instagram huko kwenye mitandao, ina maana wewe unaamua, yeye anaamua, na shabiki wako na shabiki yake naye wanaamua. Kwa hiyo hapa mnajikuta mnakuwa na mitihani.
Kuna kipindi safari za nje za DAYNA NYANGE zilikuwa hazikauki. Hii inamaanisha kuwa shemeji yetu yupo kule.
No comment. Ila si mbaya.
Okay, we take no comment as a yes.
Ni wewe, lakini mimi sijasema kitu.
Okay.
Yani mimi muda ukifika watu watajua na date na nani. Muda ukifika watu watajua. I'm not comfortable kumweka boyfriend wangu hadharani, lakini siwezi kusema niko single. I'm not single, I'm not searching. Niko happy kwenye relationship yangu, ila ni nani, yupi, yuko wapi, hapo ndo tusubiri mpaka Jalali atakaposema ubani wekwe, ndo hapo nitasema yes, nitakuwa proud kumweka.
Moja kati ya madada ambao mko katika game na wewe ni dada mkubwa kwa nafasi yako. Kuna vijana sasa hivi wakina Gigy Money, wakina Nandy wamekuja baada yenu. Unakuta kuna masuala ya maugomvi yanatokea hapo katikati. Wewe kama dada labda unazungumza na wadogo zako, na kama unazungumza nao unawaambia nini? Na kama bado hujazungumza nao sasa hivi ukipata nafasi ya kukutana nao wote unaongea nao nini?
Kiukweli ni ngumu sana kumshauri mtu kwenye mahusiano. Yaani unaweza kukuta ukawa na best friend na rafiki mkubwa, lakini kumshauri kwenye mahusiano ni mtihani sana. Na wakati mwingine kabla hata hujamshauri mtu, ukikaa naye unaona je, ni kitu ambacho ana regret au anakifurahia. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu yale maisha wanayoishi ni maisha ambayo wanayafurahia. Kwa hiyo ni ngumu wewe kuanza. Mimi baadhi ya marafiki zangu wananiitaga mama ushauri. Tunaweza tukatoka tukasikia tunashukuru leo hatutaki mahubiri, kwa sababu mimi ni mtu ambaye bana, kwani tusifanye hivi? Yani niko hivyo sana. Kwa hiyo ila nafanya kwa wale watu ambao walinipa nafasi wakanisikiliza na wakafanya, na naona kabisa wanavihitaji. Kwa sababu sisi saa nyingine tunahitaji kukumbushwa, lakini kuna watu wengine hawahitaji kukumbushwa, yani wanajiona wako sawa na ndo maisha yao. Yani mtu anakuambia da, nimekaa kimya, yani ningepata kitu niamshe kidogo pachangamke. Sasa wewe unaenda kumshauri na dai na eti unajua kiki sio nzuri, atakuelewa? Hawezi kukuelewa.
Kwa hiyo ukikutana na Nandy na Gigy sasa hivi na ugomvi wao waliokuwa nao, wewe unawaambia nini?
Lakini pia Dayna, mimi sijui kama wana ugomvi, na kama wana ugomvi sidhani kama ni sahihi. Kitu ambacho unatakiwa kufanya, wagombane kwenye kazi, achape kazi, kila mtu achape kazi. Yani tugombane kwenye pesa, kwenye mtonyo, kwenye hela, tutafute hela.
Lakini ugomvi sawa, changamoto zipo, kuna manunguniko, kuna makwazo, lakini ukiapa nafasi sana haijengi chochote.
Wewe project yako ya mwisho ni Homa.
Yeah.
Lakini sasa hivi kila mtu anatoa madude, huyu yuko kwenye chama hiki, yuko kwenye chama hiki, kwa sababu ni kwa moto.
Yeah.
Wewe umetulia kabisa. Hii kwako ikoje? Kwa nini umekaa hivyo?
Kuna vitu nimeshavifanya vitu kadhaa, lakini si wakati sahihi kuongea. Watu wasubiri tu, wanachotaka kukiona watakiona kutoka kwangu. Najua nini wanataka kukiona na watakiona very soon.
Okay, Dayna, umesema ya kwamba haufahamu hata kuhusu ugomvi wa nani Nandy pamoja na Gigy Money. Hiyo sio tatizo, lakini pia kama msanii kuwa karibu na mashabiki zako ndo kitu pekee ambacho kinaweza kuendelea kuijenga fame yako. Labda wewe ulijipangaje kuhusu hilo? Tunaona umepotea muda mrefu kweli na watu kama wamekusahau hivi, lakini leo umekuja. Umejiandaa vipi na hii game ambayo inaendelea sasa hivi?
Nafikiri siwezi sidhani kama mashabiki wa kweli wa Dayna wamemsahau, kwa sababu niko Instagram, niko Twitter, niko sehemu zote ambapo tumekuwa tunaonana. Kwa hiyo shabiki wa damu wa Dayna Nyange atamfuatilia kokote. Na kama nimeachia kazi na maana watu wameona event zikitokea. Mimi nilikuwa sio mtu wa kutoka kwenye event, lakini sasa hivi event zikitokea nikiwa na nafasi ya kwenda nitakwenda. So najaribu kuwa karibu zaidi na mashabiki wangu kuliko zamani. Kwa hiyo kikubwa watu waendelee kunisupport, na kama kuna chochote cha kunishauri wasisite humo Instagram wapi watume, yani kusupport na kushauriana, na wategemee vitu vingi sana kutoka kwangu inshallah.
Okay.
Okay, sawa, endelea.
Swali langu la mwisho kabla sijakuacha uende kupumzika, nikurudishe kidogo kwenye usiku wa I Am Zuchu ambao ulifanyika pale Mlimani City, na picha zilikuwa nyingi sana mlipiga, na nikaona kuna picha ambayo ulipiga na Diamond Platnumz.
Yeah.
Wakati mnapiga ile picha ulikuwa unaonyesha mkono wako wa kushoto kama kidole cha pete hivi, nikasema Diana naye anajipigia pande kwa Diamond au ni vipi?
Nilikuwa naonesha mkono poto na hauna pete au una pete. I think vitu vingine watu wanatengeneza tu, ni wanaviita sijui meme, so they just create something kwa yani just for fun, watu wacheke, watu wafurahie, lakini hakukuwa na kitu chochote. Tulikuwa tunasalimiana na tulikuwa tunaongea, kuna vitu alikuwa anaongea na nionyesha mikono na muonesha mikono, tukaa hivyo yani hivyo, lakini nothing serious bana.
Wa Morogoro na wa Kigoma wakikutana.
Tayari. Kikutana inakuwa raha, inafurahisha.
Inapendeza. Tena pale ambapo Babu Tale anachukua nanili.
Oh yeah, ni kitu kizuri sana, nafurahi sana, naamini Morogoro amepata mtu sahihi na atatufanyia maendeleo makubwa sana, kwa sababu ana connection nyingi, anaelewa nini anataka. So sitaki kuongelea sana kwa sasa hivi kwa sababu naamini bado, lakini naamini watu wa Morogoro wamechagua sehemu.
Mama, hii hela mdomoni kama shingapi?
Si hela sana, si hela nyingi sana, kidogo tu. Si hela nyingi sana.
Kama shingapi?
Sipendagi kuongelea kitu. Yaani mkiniuliza sijui umevaa shilingi ngapi, hela shilingi ngapi, nywele shilingi ngapi.
Ah, mimi nataka meno tu. Yaani hiyo hela mdomoni hiyo.
Dola kadhaa. Nilifanya South Africa, so ni hela ya kigeni kidogo. Yaani kama najileta hivi afu nakataa.
We.
Lakini si pesa nyingi sana.
Kabisa. Bwana,
Yeah, na ni kitu permanent na miaka nao karibia 3 sasa hivi au 4.
sasa hivi mziki ushabadilika, watu wanafanya IP nyingi sana. Vipi wewe?
Natamani na nafikiria nikiwa tayari nitawaambia, ni kitu kizuri.
Sasa hivi watoto wadogo ambao wanakuja kwenye industry, watoto wa kike wapo moto. Mama, umejipanga mama?
Sidhani kama kuna kitu cha kujipanga zaidi, ni kuongeza tu juhudi, kwa sababu nothing special. Ni juhudi zako, na kwa sababu Dayna wa mwaka jana sio Dayna wa sasa hivi. Dayna wa miezi 5 6 nyuma iliyopita sio Dayna wa sasa hivi. Kila siku tunakuwa, kila siku tunajifunza vitu vipya, kila siku tunatambua makosa tuliyoyafanya jana na kurekebisha. So hakuna kitu special cha kufanya kwamba nijipange eti nikakamae, no. Ninachotakiwa tu ni utayari na kujua nini nahitaji kufanya na mashabiki wangu wanataka kitu gani.
Kitu gani unajutia kwa karibu na wasanii wenzio?
Siwezi kujutia chochote kwa sababu ni watu ambao nawapenda, wengine wananifundisha. Yani kuna vitu vingine najifunza kutoka kwao, kuna wengine nawasoma kuona hawa ni watu wa namna hii. Yani hakuna kitu, kwa sababu wanamuziki wenzangu ni kama majirani zangu, ni kama marafiki zangu, ni kama binadamu ambao tunakutana nao kila siku tu. Unachotakiwa kuangalia yupi sahihi, yupi sio sahihi.
Wanamuziki wa zamani nyinyi hapa, sio zamani, wa kidogo kidogo mlopita muda muda hapa. Nyinyi bwana mnajitenga hata mkienda kwenye event. Yaani nyinyi utaka mimi nitaka nani, nitaka na Linah Sanga. Mimi nitaka na kwa nini wakina Zuchu kaa kaeni kushoto? Wakina nani a kwa nini?
No, I think kila mtu anaangalia akikaa na nani ana vibe. Kila mtu anaangalia akikaa na nani ana vibe, ikiwa kuna opportunity ya kuchagua ukae na nani. Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.